ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, katika Ijumaa iliyopita niliweza kuzungumzia khutba ambayo kwamba inasema unwani yake limadha nad'u Allaha wala yastajibu lana, ni kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wala hajibu dua zetu. Na sikuweza kuikamilisha hutuba hiyo, na kabla sijaendelea na hutuba hiyo, nimependa kuwakumbusha baadhi ya faida ambazo tuliweza kuzichukua kutokamana na hutuba hiyo. Jaa fil athari, imekuja katika athar, anna Ibrahima ibna Adhama, hakika ya Ibrahim mtoto wa Adham, marra bisuqi, alipita kwenye soko. Fajtama haulahu nnasu, wakaweza kukusanyika ubavuni mwake watu. Wasaaluhu, na wakamuuliza Ibrahimu mtoto wa Adham, limadha nad'u Allaha fala yustajabu lana, ni kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wala dua zetu hazijibiwi? Faqala, akasema Ibrahim, lianna qulubakum, ni kwa sababu ya nyoyo zenu, matat biasharati ashyaa, zimekufa katika mambo 10 au katika vitu 10. Tukaweza kuchukua mambo manne pekee katika hutuba ambayo iliyopita, na ningependa kuyakumbushia mambo manne hayo kabla ya kuendelea na jambo la tano. Awalan, jambo la kwanza ambalo tuliweza kulichukua, araftumullaha falam tuaddu haqqahu, Mumemjua Allah subhanahu wa ta'ala na wala hamujaitekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Niliweza kufafanua katika hutuba iliyopita. Kwa hiyo hutuba hii nitataja tu kwa mukhtasari, wala sitoweza kusherehesha au kufafanua. Kwa hiyo jambo la kwanza, Ibrahimu mtoto wa Adham alisema kuwaambia wakazi au watu wanaoishi katika mji wa Basra, yani nchi ya Iraq, araftumullaha, mumemjua Allah subhanahu wa ta'ala, falam tuaddu haqqahu, na wala hamujaitekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumjua Allah jalla fi'ula. Thaniyan, jambo la pili akasema, iddaaitum hubba nabiyikum wa lam ta'malu bisunnatihi, mumedai ya kwamba muna mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, munadai munampenda mtume wenu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walam ta'malu bisunnatihi, na wala hamuzifanyi kazi sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo la tatu, qara'atum kitaba Allahi au qara'atum kitaba rabbikum walam ta'malu bihi, mumesoma kitabu cha Mola wenu mlezi ambayo ni Qur'ani ya Allah jalla fi ula, walam ta'malu bihi, na wala hamujaifanyia kazi Qur'ani baada ya kuisoma. Jambo la nne la mwisho pia, akaltum ni'mata rabbikum, mumekula neema za Mola wenu mlezi, walam tashkuruha, na wala hamjazishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ni miongoni mwa yale mambo 10 ambayo kwamba Ibrahimu ameyatoa kama jawabu, limadha nad'u Allaha fala yustajabu lana, ni kwa nini tunamuomba Allah jalla fi ula na wala dua zetu hazijibiwi. Insha Allahu taala leo tunakwenda katika jambo nambari 5 ambalo alilitaja Ibrahimu mtoto wa Adham. Khamisan, jambo la tano, qultum anna shaytana aduwwun lakum wa wafaqtumuhu, mumesema nyinyi wanadamu, mumesema nyinyi viumbe vya Allah kwamba shaitani ni adui kwenu nyinyi, lakini mumekubaliana naye na mumempiga makamama na mumeweza kumkumbatia shaitani kama huyo. Mimi naunga maneno ya Ibrahim mtoto wa Adham kwa 100%. Leo mfano mwanadamu anapoteleza akanywa pombe, mwanadamu anapoteleza akazini au akafanya maasi yoyote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukianza kumwelezea yale maasi ambayo kwamba aliyoyafanya, jambo la kwanza katika kujitetea nalo mwanadamu yule husema sheitani amenipitia. Jambo la kwanza analolisema mwanadamu huyo, sheitani amenipitia, naomba unisamehe, wala sitorudia tena kosa kama hili ndugu yangu, baada ya kumkosea ndugu yako katika imani. Haya ni mambo ambayo tunaishi nayo, yanaonyesha ya kwamba moja kwa moja yule sheitani ambaye tunayedai ni adui kwetu sisi ndiyo tumempa nafasi nambari moja ya kwamba tunapomkosea Allah au kumkosea kiumbe mwenzako, sheitani amenipitia, naomba unisamehe. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fashaitanu huwa al-aduwu al-kashifu lilinsan, shaitani ndiye adui mbaya kwa huyu mwanadamu. Fala budda lilmuslimi, haina budi kwa huyu muislamu ayatadhakkara hadhihi aladawatu, aweze kuukumbuka huu uadui wa shaitan, wa an la yansa abada, na asiweze kusahau milele, anna shaitana, hakika ya huyu shaitan, tawaada wa aqsama biizzati llah, aliweza kuchukua ahadi na kuapa kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, ala idlali bani adama, ya kwamba atakwenda kumpoteza mwanadamu.
Huyo sheitani ambaye tunayedai ametupitia tukaweza kuteleza kuyafanya hayo makosa, mwanadamu asiweze kumsahau sheitani, ya kwamba sheitani huyu ni adui mbaya kwake yeye, na ndiye adui ambaye aliyechukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba lazima ampoteze na kumuangamiza huyu mwanadamu. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake. Qala fabima aghawaitani, shaitani anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, amesema shaitan, fabima aghawaitani, kama ulivyonipoteza mimi Allah jalla fi ula, la aquudanna lahum, hakika nitawakalia viumbe vyako waja wako, sirataka almustaqima, nitawakalia kwenye njia iliyokuwa sawa, katika njia iliyonyoka. Thumma laatiyannahum min baini aidihim, kisha nitawajia viumbe vyako hivyo mbele yao, wa min khalfihim, na nyumani kwao, wa an aimanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hautowapata wengi wao wakiwa wanakushukuru Allah. Huyu ni sheitan ambaye alichukua ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba vyovyote itakavyokuwa, kiumbe chako ambacho umekileta duniani lengo kiweze kukufanyia Allah ibada, kiumbe kile nitakijia mbele yake na nyumani kwake na kuliani na kushotoni kwake, lengo viumbe vile visiweze kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ula. Ahadi ya sheitani imekamilika kulingana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi leo tumepotezwa na sheitani. Angalia leo msikiti jinsi ulivyo. Ndani ya kijiji hichi kuna Waislamu wangapi? Waume na wakike na watoto na vijana. Lakini angalia ule msikiti wa Allah, watu jinsi walivyoukimbia. Ukiwatafuta Waislamu hawa, bila shaka utakwenda kuwapata bezi au maskani au wamekaa kwenye sehemu za starehe wakiwa wanamuasi Allah jalla fi ula, au wakiwa wanazungumza na wanafanya mambo ya kilimwengu, mambo ya kidunia. Wapenzi katika imani, hii ni Suratul A'raf aya nambari 16 mpaka 17. Wa min asalibihi tazyinul batil wal haram, na miongoni mwa njia za sheitan ambazo anazokwenda kumpotezea nazo mwanadamu katika dunia hii ni kumpambia ile batil na ile haram. Yani sheitan anampambia mwanadamu ili aweze kuiona nzuri batil na aweze kuiona nzuri ile ambayo ni haram. Wa hadha sabilu, na njia hii anayoitumia sheitan, huwa alladhi kana yastamiluhu liidlali nnas, ndiyo njia ambayo aliyokuwa akiitumia kwa jinsi ya kuwapoteza watu tangu enzi za umma zilizopita. Ndiyo njia Ibilisi na sheitan ambazo alizokuwa akizitumia juu ya kumpoteza huyu mwanadamu. Fayudhihiru albatila fi surati alhaq, anakwenda kuidhihirisha batil katika njia ya haq. Ile batili ambayo unatakiwa uijue ni batil, sheitani anakupambia na kukudhihirishia ya kwamba hii batil ndiyo haki. Wayudhihiru alhaqa fi surati albatil, na ile haki anakwenda kuidhihirisha katika njia ya batil. Hii ndiyo njia sheitani ambayo kwamba anayoitumia juu ya viumbe vya Allah. Wala yazalu bil insani, na wala hatoacha kumfatilia mwanadamu sheitan, hata yuhassina lahu alharama, mpaka akamfanyia uzuri ile haramu, mwanadamu aione haramu ndiyo nzuri kwake yeye. Wayuzayina lahu fi'lahu, na ili ampambie aweze kuifanya ile haramu mwanadamu huyo. Na kweli leo ukiangalia maneno haya ya maulama, ndiyo maneno ambayo yamethibiti ndani ya maisha yetu tunayoishi. Mwanadamu leo unapomwambia hii ni batili unayoifanya, haki ni hii, watakiwa uifuate, Mwanadamu yule ana uwezo wa kukujibu majibu mabaya, maneno mabaya ya kukuudhi wewe na kumuudhi Allah jalla fi ula. Na ndiyo maisha ambayo tumeyachagua leo tunayoishi. Maisha haya ambayo tumechaguliwa na shaitan sio maisha aliyotuchagulia Allah jalla fi ula. Kwa uthibitisho wa Allah jalla fi ula, qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wazayyana lahum shaitanu ma kanu ya'malun, na amewapambia wao shaitani yale waliokuwa wakiyafanya. Wapi? Duniani. Kwamba leo ukizini, sheitani amekupambia ndiyo jambo la halali kwako. Leo ukichukua riba na ukala, sheitani amekupambia ya kwamba hii ndiyo haki, kula riba. Katika ulimwengu huu nani asiyekula riba? Riba iko kila sehemu bwana, chukua, utatubia kwa Allah jalla fi ula. Yani ile batil sheitani anamuonyesha mwanadamu ndiyo haki anatakiwa aifanye. Ama ile haramu ambayo anatakiwa ione mwanadamu ni haramu, shaitani anampambia, anamwambia hapana, hii ni halali, wewe kula tu. Kaangalia Suratu Namli aya nambari 24. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, takhallasu min kaidi shaitan, jiwekeni mbali kutokamana na vitimbi vya shaitan, tuflihuna, mtaweza kufaulu mbele ya Allah jalla fi ula. Hilo lilikuwa ni jambo la tano ambalo kwamba Ibrahimu mtoto wa Adham aliweza kulitaja ya kwamba ni miongoni mwa yale mambo ambayo tunayoyafanya leo yanayosababisha hata tunapoinua mikono ikakaribia mbinguni, dua Allah hawezi kujibu dua zetu. Nambari 6, Ibrahimu ibnu Adham akasema kuwaambia watu wa Iraq au watu wa Basra, dafantum mautakum, mumewazika maiti zenu, walam tattaidhu bihim, na wala hamujapata mawaidha kwa kupitia kuwazika maiti zenu. Huyo ni Ibrahim mtoto wa Adham, kwamba wale maiti tunawazika leo, kila uchao watu wanakwenda kuzika kwenye makaburi, lakini mbali na kuwazika wale jamaa zetu, marafiki zetu, vipenzi vyetu, wala hatukumbushiki, wala hatupati ibra, wala hatupati mazingatio, wala hatupati mawaidha katika kuwazika wale wenzetu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hal sa'ala alwahidu minna nafsah, je, ashawahi kujiuliza mmoja wetu nafsi yake, hal tadumu hadhihi dunya li ahadin ila al-abad, je, hii dunia itadumu kwa mtu yoyote milele? Ashawahi kujiuliza mmoja wetu swali kama hilo? Fi kulli yaumin, katika kila siku, nasma'u fulanun mata wa fulanatun matat, tunasikia mwanamme fulani amekufa na mwanamke fulani amekufa. Wanafqidu akhan wa habiban wa qariban, na tunawapoteza ndugu zetu na watu wetu wa karibu na vipenzi vyetu. Yushayauna ila almaqabiri, wanapelekwa kwenye makaburi kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, hal saalna anfusana yauman, je, tushawahi kujiuliza nafsi zetu siku moja, anil mauta, kutokamana na wale watu waliokufa, ila aina hum dhahibun, wanakwenda wapi maiti kama wale, wamadha yufalu bihim, na ni kitu gani wanakwenda kufanywa maiti wale, wama huwa masiruhum, na mashukio yao ni wapi maiti kama wale. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, akhiru mahatatin fi hadhihi dunya, steji ya mwisho katika maisha haya ya dunia, wa awwalu manazili al-akhirah, na nyumba ya kwanza ambayo tutakwenda kuishi katika sehemu ya akhira, huwa alqabru, nyumba ya kwanza ni kaburi. Steji ya mwisho katika dunia ni kaburi. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, lakad dhammat alquburu al-abaa wal-ajdada, hakika haya makaburi yamekusanya kina baba na kina babu. Lakad dakhalaha al-asaghiru wal-akabiru, hakika wameyaingia makaburi hayo watoto wadogo na wale watu ambao ni wakubwa. Lakad dhammat al-anbiyaa wal-ulama, Hakika yamekusanya makaburi hayo wale ambao ni maulama, wanavyuoni ambao ni wakubwa, na wale ambao ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasalihina washuhada, na watu wema na wale waliokufa ambao ni mashahidi, wal atqiyaa wal fujara, makaburi yameyakusanya wacha Mungu na wale watu ambao ni waovu. Wa fiha al-aghniyau wal fuqarau, na ndani ya makaburi kuna wale ambao ni matajiri na kuna wale ambao ni mafukara ambao ni masikini. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, alqabru, kaburi, babun wa kullu nnasi dakhiluhu, ni mlango na kila mmoja atakwenda kuuingia mlango huo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, akthiru dhikra hadhi min ladhat ay qati'i ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka kile kinachoharibu ladha, kile kinachoharibu furaha, almaut, ambayo ni mauti. Kila mmoja anapotakiwa mahala anapokaa, anatakiwa akikaa an yatadhakkara almaut, ayakumbuke mauti ya kwamba kama sio sasa ni sasa hivi nina uwezo wa kuondoka duniani. Na wala Allah jalla fi ula hawezi kukutumia wewe malakul maut akaja akakupa onyo na tahadhari, akwambia ya Abdallah, ewe ambaye ni mja wa Allah, ewe ambaye unayemuasi Allah, acha maasi yako, kwa sababu safari yako imekaribia ya kwenda kwa Allah jalla fi ula. Hakuna nafasi kama hiyo ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kama hakuna nafasi hiyo ya kuweza kuonywa na kupewa tahadhari kwamba nafasi inakuja ya kuondoka duniani, Mtume anatuambia tufanye wingi wa kukumbuka mauti. Hii ndiyo ambayo itatuokoa wapenzi katika imani. Hadithi imepokewa na Ibn Hibban kwa nambari 2995 au kwa nambari 150. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1211. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema udhkuril mauta fi salatik, yakumbuke mauti katika sala yako. Unapokuwa unasali swala yako, ndugu yangu katika iman, Mtume anakuambia wakati ukiwa ndani ya sala, ebu ikumbuke safari ya mauti. Kumbuka ya kwamba wewe utaondoka ndani ya dunia ya Allah. Fa inna ar-rajula, hakika ya mtu, idha dhakara al-mauta fi salatihi, atakapoyakumbuka mauti katika sala yake, la hariyun an yuhsina salatahu, atakuwa na hamu na pupa swala yake kuifanya uzuri au kuiswali vyema. Ikiwa unaswali na unayakumbuka mauti, wakati ule lazima swala yako uiswali vizuri. Kwa sababu gani? Yawezekana ndani ya sala Allah akaichukua roho yangu, yawezekana baada ya swala kwa muda mchache Allah akaichukua roho yangu. Kwa hiyo huenda ikawa hii ndiyo sala ya mwisho, ndiyo mawasiliano ya mwisho baina yangu mimi wa Allah. Kwa hiyo utaiswali vyema, utaiswali kwa unyenyekevu, utaiswali vizuri sala hiyo. Hadithi imepokewa na Al-Baihaqi, utaipata kwa nambari 527. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 849. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, tadhakuru al-maut, kuyakumbuka mauti, wal akhirah, na kuikumbuka siku ya mwisho, kuikumbuka akhira, min al-bawa'ith al-haqiqiyya, ni miongoni mwa viamsho ambavyo ni vya hakika, ala tahsini silati baina al-abdi wa rabbih, juu ya kufanya mawasiliano mazuri baina ya mja na Mola wake. Ikiwa una sifa ya kuyakumbuka mauti, basi itakuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyokupelekea kuamka na kuzinduka Ikawa unawasiliana vyema baina yako wewe na Mola wako mlezi. Wa izalati shawaghili dunya min alfikri wal aqli, na kujiondoa katika kazi na shughuli za kilimwengu kutokamana na fikra na kiakili. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la sita miongoni mwa mambo ambayo Ibrahimu ibn Adhama aliweza kuyataja ya kwamba ni sababu tunapoyafanya tukimuomba Allah jalla fi ula fala yustajabu lana, na wala hatujibiwi dua zetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, tukienda katika jambo nambari 7, Ibrahimu mtoto wa Adham anasema inshaghaltum biuyubi ghairikum wa nasitum uyubakum, mumejishughulisha kufatilia aibu za watu wengine na mmezisahau aibu zenu. Ibrahimu mtoto wa Adham anaitaja sababu nambari 7 inayotupelekea tukiwa nayo na tukiifanya moja kwa moja Allah dua zetu wala hazitaki wala hazijibu, ya kwamba tumejishughulisha, tumejipa kazi ya kufuatilia aibu ya ndugu zetu. Fulani ala nini, fulani kavaa nini, fulani kalalaje. Sio lengo kumsaidia, lengo unaitafuta aibu yake, lakini tumekwenda kusahau aibu zetu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-inshighalu bidhikri uyubi nnas, kujishughulisha na kujipa kazi kufuatilia aibu za watu, amrun madhmumun, hili ni jambo baya sana. Wakad yushghiluhu, na huenda ikamshughulisha yeye dhalika, jambo hilo la kufuatilia aibu za watu, wayansa ani nadhari fi uyubi nafsi, akasahau kuangalia aibu zake mwanadamu kama huyo. Wala yahtamu biislahiha, na wala asiwe na hamu na pupa kuzirekebisha aibu zake. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Mwanadamu yoyote ambaye kila akikaa, kila akilala, kila akiamka anataka kujua aibu na kasoro za watu, siku zote ataendelea kufuatilia aibu za watu na wala aibu zake itakuwa hazioni ili aweze kuzirekebisha. Qala ahadul hukama, amesema mmoja wa watu ambao waliopewa hikma na Allah jalla fi ula, man nadhara fi uyubi nnas, yoyote ambaye ataangalia na kuzifanyia upelelezi aibu za watu, amia an uyubi nafsihi, atakuwa ni kipofu, itakuwa hazioni aibu zake. Hiyo ndo hali halisi. Sasa unaweza kushangaa ukamkuta mtu anamfuatilia mwenzake na kuitoa aibu yake. Fulani, jana watoto wake walikuwa wanalia sana, kisa na mkasa, hana kitu. Jamaa kaingia kakorofishana na mke wake kwamba ameingia mikono mitupu, hana hata shilingi. Yaani yeye ni wa pili, anamsikia jirani yake ikiwa anakorofishana na mke wake, alafu yeye mwenyewe pia ndo ameingia akimwambia mke wake kwamba hana kitu, na huenda pengine mke wake kuna kijiakiba alikuwa nacho, akamwambia mume wangu, kama hauna kitu basi angalau hebu kanunue angalau watoto wale. Sasa yeye anamcheka mwenzake, lakini yeye mwenyewe ana hiyo aibu na wala haioni. Na hivyo ndivyo ilivyo, Sheikh. Mwenye kufuatilia aibu za mwenzake huwa siku zote hawezi kuziona aibu zake, huwa anakuwa ni kipofu kwa aibu zake kama zile. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Az-Zuhdu lilBaihaqi, kitabu nambari 1 ukurasa 195, hayo maneno utakwenda kuyapata. Qala jalla wa ala fi kitabi, unafikiri Allah amewaacha watu hawa ya kwamba waeneze tu aibu za watu, hakuna chochote watakachokipata? Msikilize Allah jalla fi ula anasema nini kuhusiana na watu hao. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, Hakika ya wale ambao kwamba wanapenda kueneza uovu, kueneza mambo mabaya, kueneza mambo machafu. Fil ladhina amanu, katika wale ambao kwamba waliomwamini Allah jalla fi ula, lahum adhabun alimun fi dunya, watakuwa na adhabu yenye kuumiza katika hii dunia, wala akhirah, na siku ya mwisho. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi wanadamu hamjui chochote. Ikiwa unafuatilia aibu za mwenzako, wapenzi katika imani, kumbuka Allah amechukua ahadi, lazima atakupa adhabu yenye kuumiza katika dunia na kesho akhera. Haina maana ya kwamba katika dunia Allah atakutengenezea moto ili uingie uunguzwe na uchomwe. Hapana, yawezekana Allah jalla fi ula katika kufuatilia mambo ya watu na aibu za watu, Allah akakupa maisha magumu sana. Si kila ukikaa una chokochoko na watu fulani, bwana jana ilikuwa hivi na hivi, fulani bwana ilikuwa hivi na hivi, shekh, wamuona fulani bwana yuko hivi na hivi, shekh. Allah huenda adhabu ile akakupa katika ulimwengu huu, ukawa ni fukara, ukawa ni masikini wa kutupa. Sasa unaweza kushangaa, shekhe, wasema kuna watu ni mafukara kwa sababu ya kueneza maneno haya ya chuki, maneno mabaya katika waumini na Waislamu. Mbona wanaishi maisha mazuri? Nani aliyokuambia kuwa na mali ndio maisha mazuri? Si utajiri kuwa na mali nyingi, kuwa na mijipesa mingi. Mtume anasema utajiri ni kukinai nafsi yako. Yawezekana ukawa na pesa, lakini kila unachokiona cha mwenzako ukataka kukichukua. Tayari Mwenyezi Mungu anakupa maisha ya dhiki na tabu. Kwa sababu gani? Hauridhiki na wala hautosheki na kile kichache ambacho Allah alichokupa. Lakini siku ya Kiyama moto wa Jahannamu uko pale pale unakungojea ukakusafishe kwa yale maovu machafu uliyoyafanya kwa viumbe wenzako ndani ya ulimwengu kama huu. Kaangalie Suratu Nur aya nambari 19, utakwenda kuyapata haya. Wa hadha ta'dibun, na hii ni kumuadabisha na kumtia mtu adabu. Liman samia shay'an min alkalami sayyi wa yushi'uhu, kwa yule ambaye atasikia maneno mabaya na machafu na akawa ana sifa anayasambaza na kuyaeneza maneno machafu kama yale. Ikhwata aliman, ndugu zangu katika imani, fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ya ma'ashara man aslama bilisani, enyi mkusanyiko wa Waislamu waliosilimu kwa kupitia ndimi zao, walam yadkhuli limanu qalbah, na wala imani haijaingia katika moyo. La taghtabu lmuslimina, msiwasengenye Waislamu, wala tattabi'u auratihim, na wala msifatilie aibu zao, wala msizichunguze aibu zao. Fa innahu man tatabaa aurata akhihi almuslim, hakika yule ambaye ataifuatilia aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu ataifuatilia aibu ya mtu huyo. Waman tatabaa Allahu auratahu, na yule ambaye Allah ataamua kumfuatilia aibu yake, yafdahahu, Allah atamfedhehesha, Allah atamuaibisha. Walau fi jawfi baiti, hata kama ile aibu ya yule kiumbe chake iko ndani, imefichika ndani ya nyumba yake. Tuelewana Kiswahili, Sheikh? Yuko bwana mmoja kuyathibitisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa Muislamu, Alwalidu ibn al-Mughira. Huyu bwana miongoni mwa matusi ambayo alikuwa akimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema ni mtoto wa zinaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapitia mambo mengi na kapitia misukosuko. Unapokuwa kiongozi, unapokuwa imamu, lazima uchafuliwe. Hiyo ni lazima, hiyo ni sunnatul anbiya wal mursalin. Lazima, huna sehemu ya kukwepa. Kama umeamua kumrithi Mtume, alulama warathatul anbiya, lazima na wewe uchafuliwe kama imamu, kama ulama. Sasa huyu bwana ikawa kila akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuita ibnu zina, Mtoto wa zinaa, yani mtoto wa haramu, mtoto wa nje ya ndoa. Tuelewana vizuri Sheikh? Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha ujumbe wa kumtakasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akashusha aya za kumuonyesha Alwalid yeye ndiyo mtoto wa zinaa, sio mtoto ambaye anayemdai Muhammad. Akaondoka mpaka kwa mama yake alipoona aya za Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia, mama yangu, leo nataka unieleze ukweli, hii Qur'ani ya Muhammad yasema kweli ama uongo? Muhammad kulingana na maneno haya anayodai ni ya Mungu, yamenitaja Alwalidi mimi ni mtoto wa zinaa. Uridu an a'rifa dhalika ya umma, nataka kulijua hilo mama leo hii. Mama akamwambia, haqqan, ni kweli kabisa, anta ibnu zina, we ni mtoto wa zinaa, baba yako ni mchunga mbuzi wewe, maana yule baba yako aliyekulea alikuwa hana uwezo wa kunipa mimba, kwa hiyo wewe ni mtoto wa zinaa. Angalia Allah jalla fi ula, aliamua huyu bwana kuifuatilia aibu na kumtia kasoro Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia yeye ni mtoto wa zinaa. Kumbe hajijui yule anayezungumza yeye ndo muhusika mkuu katika hilo. Kwa hiyo leo ukifuatilia aibu ya mwenzako, basi Allah jalla fi ula ataifuatilia aibu yako, na akiifuatilia ile aibu yako umeumia ndugu yangu. Allah ataidhihirisha kwa viumbe na wanadamu, hata kama imefichika ndani ya nyumba. Allah ataitoa, kila mmoja atajua fulani, ah, kumbe fulani ni hivi, kumbe fulani ni hivi. Hadithi hii wapenzi katika iman ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7984. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, alaika an tahfadha lisanaka min alkalami alladhi la maslahata fihi, ni juu yako kuulinda na kuihifadhi ulimi wako kutokamana na maneno ambayo hayana faida na maslahi kwako wewe, au fihi madaratun alaika au ala ghairik, au maneno ambayo yatakuwa na madhara kwako wewe na madhara kwa mtu mwingine wakati unapoyaongea maneno haya. Ikhwata al-iman, nataka nimalizie hutuba yangu, naona wakati umekwenda. Yaqulu Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i anasema, Mwenyezi Mungu amrahamu, idha shi'ta an tahya saliman min al-adha, unapotaka kuishi kwa amani na salama, usiudhiwe na mtu yoyote. Wa hadduka mawfurun wa irduka sayyinun, na hadhi yako ikiwa inaendelea na heshima yako ikiwa imehifadhiwa. Lisanaka la tadhkur bihi aurata mri'in, ulimi wako usijaribu kutaja aibu ya mtu yoyote. Fakulluka auratu walinnasi alsunu, wewe mwanadamu mwili wako mzima ni aibu na watu wana ndimi watakuzungumza juu ya aibu zako. Unapotaka kuishi kwa amani, kwa salama, fatilia ya kwako, usifatilie ya wenzako. Ukifatilia ya wenzako, watu wana ndimi zao na wao wataongea kuzungumza yale ya kwako ambayo ni ya aibu. Waqala aidan, na akasema kwa mara nyingine, ihfadh lisanaka, hifadhi ulimi wako, wastaidh min sharrihi, na ujiweke mbali na ujiepushe kutokamana na shari ya ulimi wako. Inna lisana huwa aladuwu lkashihu, hakika ya ulimi ndiyo adui ambaye ni mbaya. Wazini lkalama idha nataqta bimajlisin, pima maneno yako unapokaa bezi maskani, wakati unayaongea maneno yale. Fa idha stawa fahunaka ilmuka rajihun, maneno yako yakiwa sawa, yakiwa ni maneno sahihi wakati unaongea na wenzako, basi jua akili yako, ufahamu wako upo sawa wakati huo. Huyo ni Imamu Shafi'i rahimahullah. Namaliza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa inna ahadakum, na hakika ya mmoja wenu enyi wanadamu, la yatakallamu bilkalima, hakika atakwenda kulizungumza neno, min sakhatillah, linalotokamana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, ma yadhunnu an tablugha ma balaghat, Na wala asidhanie neno lile linaweza kumfikisha mahala alipofika. Fayaktubu Allahu lahu biha sakhatahu ila yaumi alqiyama, kwa kulizungumza neno hilo tu Allah amuandikie mtu yule kwa kulizungumza neno ile kwa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba hasira zile atakuwa nazo mpaka siku ya Kiyama. Lakini leo wala hatujali Sheikh, watu wanaropoka maneno machafu, maneno mabaya, watu wanaongea hawajali kwamba haya maneno wanayoyaongea huenda ikawa ndani yake yanakumkasirisha Allah, Allah akawa ni mwenye kukasirika mpaka siku anakutana naye siku ya Kiyama. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2319. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2247. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hapa tumefika mambo saba miongoni mwa yale ambayo kwamba wanadamu wanapokwenda kuyafanya inakuwa ni chanzo na sababu na mwanzo tunapoomba dua zetu hazijibiwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya ambayo kayazungumza Ibrahimu mtoto wa Adham, naomba tuyafanyie kazi, naomba yaingie akilini ili tuweze kuyafanyia kazi katika ulimwengu huu. Tutakapojiepusha na mambo kama haya, basi moja kwa moja dua zetu tunapomuomba Allah itakuwa dua zile zinajibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ijumaa itakayofuata tutakuja maliza mambo matatu ambayo yaliyosalia insha Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahaba ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.